Wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ wameeleza namna watakavyomkumbuka marehemu Benjamin Mkapa. Wanafunzi wa DSJ waupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kwenda na wakati. Na wafanyabiashara Ilala wakili sasa hali ni shwari baada ya kupungua kwa virusi vya korona. Hii ni DSJ Habari. Karibu kwenye taarifa ya habari ya DSJ TV, na siku ya leo utakuwa nami Azaria Damas. Na moja kwa moja tunaanzia huko katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam, ambapo wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ wameeleza namna watakavyomkumbuka rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa katika nyanja mbalimbali. Mwandishi wetu Daniel Mpemba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa bado taifa linaendelea kuomboleza kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, mwandishi na mwanadiplomasia hayati Benjamin William Mkapa, wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ wameeleza hisia, namna na jinsi watakavyomkumbuka Rais Mkapa.
Tunavyomjua Mkapa ni mtu alikuwa anafanya mambo mengi. Kwa mfano tunajua alianzisha TRA, alijenga barabara nyingi, uwanja wa Taifa pale, yeye ndo.
Mimi namkumbuka Mheshimiwa Mkapa kwa vitu vingi alivyofanya. Alisimamia kwenye ukweli na uwazi kama Watanzania, alitufikisha sehemu ambayo tulihitaji kufika kwa wakati ule. Ukiangalia kwenye swala la teknolojia, yeye ndo alisimamia swala hilo. Nafikiri ni rais ambaye atakumbukwa kwa miaka mingi na vizazi.
Benjamin William Mkapa ni jina ambalo litakumbukwa sana na taifa hili, lakini pia sio taifa tu, na wananchi wote kwa ujumla, kutokana na mambo makubwa ambayo jina hili limeifanyia nchi yetu, hasa nchi hii ya Tanzania. Kwanza kabisa, Benjamin William Mkapa amejenga uwanja wa Taifa, lakini pia ameanzisha taasisi mbalimbali, ila haswa utakumbukwa ule msemo wake wa mzee wa ukweli na uwazi. Kutoka hapa katika chuo cha uandishi wa habari DSJ, mimi ni Daniel Mpemba wa DSJ TV.
Zoezi la kuendelea kuchukua vyeti kwa wanafunzi waliohitimu masomo yao mwaka 2019 linaelekea ukingoni, huku idadi ya wanaochukua vyeti hivyo ikiwa hairidhishi kabisa ukilinganisha na idadi ya wanafunzi waliohitimu masomo yao muda huo. Mwandishi wetu Lukman Maliki ametuandalia taarifa kwa kina zaidi.
Takriban siku 3 pekee zimebaki kukamilisha zoezi la uchukuaji wa vyeti kwa wanafunzi waliomaliza masomo ya habari mwaka jana. Wanafunzi wanaotakiwa kuchukua vyeti hivyo wakitoa maoni yao kuhusiana na kuchelewa kutekeleza zoezi hilo, wamesema.
Sijachukua hicho cheti na nipo katika harakati za kuweza kukichukua, lakini
Ya pili, hela yenyewe 15,000 kupata hicho cheti pia ni kwa wazazi wengine ilikuwa ni vigumu, inapelekea wanafunzi.
Kufuatia kukaribia kufika mwisho kwa kuchukua vyeti kwa wanafunzi hao, afisa mawasiliano wa chuo hicho Madam Lisa Fred akawaasa.
Pale tu wanapomaliza, chuo kinaweka utaratibu kwamba wanatakiwa wapate vyeti vya certificate kipindi fulani, na kama mliona, mimi kama afisa mawasiliano na
Kufuatia kuendelea kusitasita kwa wanafunzi waliomaliza masomo ya certificate kwa mwaka 2019, afisa mawasiliano wa chuo cha uandishi wa habari cha DSJ amewasihi wanafunzi hao kwenda kufuatilia vyeti hivyo kwa muda uliobaki wa siku 2-3 hizi, mwisho Alhamisi ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 7, kwamba baada ya hapo kitafuata ni faini kwa wale ambao wamechelewa kufanya zoezi hilo kwa haraka. Nikiripoti kutoka katika chuo hichi cha uandishi wa habari cha DSJ, mimi ni Lukman Maliki wa DSJ.
Asante sana Lukman Maliki. Na moja kwa moja tunaelekea katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam, ambapo wanahabari tarajali katika chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam wameupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kuendana na mabadiliko yanayofanya na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi NACTE kwa kununua vitabu vinavyohitajika katika mtaala mpya uliotolewa na wizara hiyo. Azaria Damas kutoka chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam ametuandalia taarifa kwa kina. Wakizungumza na DSJ TV kwa nyakati tofauti tofauti, wametoa pongezi lukuki kwa chuo hicho na kujinasibu kuwa vitabu hivyo vitawasaidia kufanya vizuri katika masomo yao.
Nianze kwa kuishukuru kabisa uongozi wa chuo cha uandishi wa habari kwa kuweza kutusaidia kutuongezea vitabu kwa ajili ya kujifunza, especially maktaba, na kutufanya tunapata ujuzi mwingi maana.
Mimi kama mwanafunzi wa Dar es Salaam School of Journalism napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi mzima wa chuo kwa kutuletea vitabu vipya, kwa sababu hivi vitabu vipya vitasaidia hasa katika kukuza na kupata mambo mapya ambayo tulikuwa mwanzo hatuyajui, ila kwa sasa hivi ujue vitabu vipya umefanya ili tutavijua hivyo vitu. Kwa hiyo napenda kushukuru sana uongozi wa chuo kwa kufanya hili jambo ili kufanya elimu na taaluma ya wanafunzi.
Naye mkutubi wa maktaba katika chuo hicho Bi Tulia Maganza amethibitisha kuvipokea vitabu hivyo na kuwataka wanafunzi kutumia vitabu hivyo kikamilifu.
Napenda kutoa taarifa kwamba tumenunua vitabu vipya ambavyo vitabu vya PR na marketing ambao kuna kozi mpya ambazo imeanza na vitabu vipya. Pia tunatoa ushauri kwa wanafunzi pia waje wasome, yaani si vitabu hivyo tu vya roho pia. Kwa hiyo pia hata walimu tunawakaribisha.
Ununuzi huu wa vitabu katika maktaba ya chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam ni kutokana na mabadiliko ya mtaala wa elimu katika taasisi hii ya uandishi wa habari, ambako baadhi ya masomo ambayo yalikuwa yameondolewa katika tasnia hii yamerudishwa kama vile marketing, PR, lakini sambamba na research. Nikiripoti kutoka katika chuo hiki cha uandishi wa habari, mimi ni Azaria Damas wa DSJ. Baadhi ya madereva bodaboda Ilala wameeleza namna elimu ya usalama barabarani inavyowasaidia kujikinga wao pamoja na abiria wanaowabeba dhidi ya ajali za barabarani. Mwandishi wetu Albert Celestine ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baadhi ya madereva bodaboda katika kituo cha Malapa wamesema kuwa elimu wanayoipata inawasaidia sana katika kujikinga na ajali zisizo za lazima. Hivyo elimu hiyo iwe inatolewa mara kwa mara ili kuwasaidia vijana wanaoingia katika kazi hiyo bila elimu ya usalama barabarani.
Moja nzuri, ushanielewa. Lakini nataka niwaombe viongozi wetu kwa sababu wenyewe ni viongozi wetu sisi.
Vae buti na abiria zetu na abiria nao wawe vizuri. Kwa sababu gani? Tunakuwa hatupate ajali ovyo.
Mtazamaji, kazi ya bodaboda ni kazi ambayo vijana wengi wanakimbilia kufanya licha ya kwamba ina changamoto nyingi katika jamii. Lakini pia kazi hii huwa inawaingizia kipato bodaboda wengi na kufanya waendeshe familia zao pamoja na kazi zao ambazo wanazifanya kila siku. Nikiripoti kutoka hapa kituo cha Buguruni Malapa, mimi ni Albert Celestini, DSJ TV.
Asante sana Albert Celestini kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi na tukirejea tutakuwa na habari za biashara na uchumi. Na mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, sasa tunaendelea na taarifa ya habari kutoka hapa DSJ TV. Na sasa ni habari za uchumi na biashara. Ikiwa ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuondoa vizuizi na kuruhusu shughuli za uchumi kuendelea, wafanyabiashara wa maeneo ya Ilala mkabala na chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam DSJ, sasa hali ni shwari baada ya wanafunzi kurudi chuoni, ikiwa ni dhahiri biashara ya stationari inategemea sana uwepo wa wanafunzi. Mwandishi wetu Fatma Hussein ametuandalia taarifa.
Wakizungumza na DSJ TV, baadhi ya wafanyabiashara wamesema kuwa muda wote wa vizuizi biashara haikuwa shwari, kitu kilicholazimu baadhi kufunga ofisi. Tofauti na sasa, matumaini yamerejea tena na Mwenyezi Mungu katia neema.
Hali ya korona pindi imeingia hadi sasa kidogo imepungua. Kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tofauti na awali. Awali hali ilikuwa ngumu kidogo, maana tulifunga hadi kwa muda hapa stationery. Kwa kuwa sisi hapa tunategemea sana wanafunzi tofauti na watu wengine binafsi.
Kwa kweli tumeona tena biashara ikirejea katika hali yake ya kawaida, japokuwa bado haijatengemaa vile, na ninaamini ya kwamba wengi wanakuwa wanaenda kama wanajaribu kwamba hali ita.
Hakika tumaini jipya limerejea tena kwa wanafunzi na wafanyabiashara wa mtaa wa Ilala Sharifu Shamba baada ya biashara zao kuendelea na kufunguliwa baada ya mapumziko ya ugonjwa wa korona. Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Ilala, mimi ni Fatma Amili wa DSJ TV.
Naam, mtazamaji wa DSJ TV Habari, ni kushukuru kwa kutazama DSJ TV Habari, na hadi kufikia hapa niseme ndiyo tamati ya DSJ TV Habari. Siku ya leo ulikuwa nami Azaria Damas. Ni washukuru wote ambao walikuwa katika maandalizi ya taarifa hizi. Nikusii uendelee kutazama vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa DSJ TV. Wanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari DSJ wameeleza namna watakavyomkumbuka marehemu Benjamin Mkapa. Wanafunzi wa DSJ waupongeza uongozi wa chuo hicho kwa kwenda na wakati. Na wafanyabiashara Ilala wakili sasa hali ni shwari baada ya kupungua kwa virusi vya korona.